Nam, nikukaribisha katika Mshikemshike. Mimi ni Akida Kilango, na moja kwa moja tukianza kuangazia yale tuliyokuandalia siku ya leo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amethibitisha kuwa ujenzi wa uwanja mwingine mkubwa wa michezo ni sehemu ya mpango wa serikali yake kuhakikisha AFCON 2027 inachezwa pia visiwani humo. Kwa sasa nia iliyopo ni kutekeleza maagizo ya shirikisho la soka barani Afrika ili michuano ya CHAN iweze kuchezwa New Amaan Complex mwezi Februari mwaka 2025. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Tanzania kwa kushirikiana na jirani zake wawili wa Afrika Mashariki, Kenya na Uganda, wapo katika maandalizi ya kuandaa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2023. Na kabla fainali hizo, mataifa haya matatu yana michuano ya mataifa bingwa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN ambayo yataanza kutimua vumbi mwezi Februari mwakani. Visiwa vya Zanzibar ni miongoni mwa miji iliyoorodheshwa kuchezwa kwa baadhi ya michezo ya mashindano hayo kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tayari Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia rais wake Dr. Hussein Ali Mwinyi amethibitisha kuwa uwanja mwingine mkubwa wa kisasa unajengwa kwa ajili ya michuano ya AFCON mwaka 2027, na wakati huu uwanja wa New Amaan Complex ukiboreshwa kwa ajili ya mashindano ya CHAN.
Kwa ajili ya CHAN wametupa mambo ya kurekebisha katika kiwanja cha Amani ili uweze kupata zile standard inayotakiwa. Na mimi nimesema kwamba tutafanya litakalowezekana kwa sababu muda uliobaki ni mfupi mpaka Februari tu, lakini tutafanya litakalowezekana ili mechi za CHAN ziweze kuchezewa hapa pia. Lakini kwa mashindano ya AFCON na sisi Zanzibar pia tunataka tuwe sehemu ya mashindano hayo, na tutajipanga kuweza kujenga uwanja mkubwa wa kisasa ili tuweze kuwa na hadhi ya kupangiwa mechi za mashindano ya AFCON mwaka 2027.
Rais Mwinyi amesema hayo Ikulu ya Zanzibar alipokutana na viongozi pamoja na wachezaji wa klabu ya Simba walipofika kumsalimia. Wekundu hao Msimbazi kesho atakuwa na kibarua cha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa New Amaan Complex saa 2:30 usiku. Ujio wa Simba Sports Club na Azam FC wa mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa visiwani humo ni sehemu ya kutangaza utalii wa michezo, wakati huu ambapo Zanzibar imefanikiwa kwenye utalii wa fukwe.
Lengo la serikali, kwa sababu utalii ndio sekta kuu ya uchumi wetu, tungependa tuone utalii wetu unakuwa katika maeneo mengine. Sasa ulilozungumza hapa la utalii wa michezo ni jambo la msingi sana. Sote tunafahamu jinsi gani michezo inaweza kuleta watu wengi katika nchi, na tunajipanga sasa hivi kuwekeza katika miundombinu ili tuweze kupata michezo mikubwa mikubwa.
Wekundu wa Msimbazi Simba wataondoka Zanzibar na neema kupata eneo kwa ajili ya ujenzi wa akademi ya michezo.
Kwa hiyo tutakuwa tayari sisi kukupeni eneo ili muweze kujenga akademi, na hili nitalisimamia mimi mwenyewe ili tuweze kulifanikisha. Tuwe tuna sports academy hapa za kuibua vipaji. Nyinyi mashahidi, vijana wachezaji kutoka Zanzibar ni mahiri sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amemhakikishia Rais Mwinyi kuwa wekundu hawa wataendelea kuwa mabalozi wazuri kuitangaza Zanzibar kimataifa.
Tunaona katika sekta ya michezo umeboresha zaidi uwanja wa Amani na uwanja wa Gombani, na tunajua kusudio lako rasmi la kuendeleza kila wilaya kuwa na viwanja. Hizi ni jitihada ambazo sisi Simba Sports Club tuko tayari kuunga mkono jitihada hizo.
Mwasaidi, Azam Sports, Zanzibar.
Simba Sports Club wametinga Ikulu saa chache baada ya kuwasili visiwani humo wakifuata dabi ya Mzizima. Mapema hii leo kikosi hicho kiliondoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mwendelezo wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Hii ni mara ya kwanza kwa Azam FC na Simba zinakutana katika mchezo wa ligi na ni mchezo mgumu kwa timu zote kama ambavyo anathibitisha ofisa habari wa wekundu hao wa Msimbazi Ahmed Ali.
Tunakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania katika ardhi ya visiwani Zanzibar. Utakuwa ni mchezo wa kusisimua sana. Of course tumeshacheza ama kukutana na Azam FC mara kadhaa hapa Zanzibar, lakini ni katika mashindano mengine, Kombe la Mapinduzi. Hii safari hii ni katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo itakuwa na mvuto wa aina yake.
Sisi kama Simba Sports tumejiandaa vizuri kwenye mchezo huu. Tunatambua ugumu wake, lakini tunatambua vile vile umuhimu wake. Tumeanza vizuri ligi msimu huu tukishinda michezo yote miwili ya mwanzo, lakini vile vile tumetoka kucheza mchezo mgumu na mkubwa wa kimataifa ambao vile vile tumeshinda. Maana yake ni kwamba kikosi chetu kinazidi kuimarika na kuwa bora siku hadi siku. Ukitazama namna ambavyo kumekuwa na improvement ya mchezaji mmoja mmoja, lakini improvement ya kikosi kwa ujumla inakupa taswira ya kwamba tutakuwa na mchezo bora sana siku ya kesho dhidi ya Azam FC.
Meneja wa habari na mawasiliano klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally, umemsikia akizungumzia maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa kesho, dabi ya Mzizima. Na sasa naungana na mchambuzi Godlizen Muro ili tuweze kuangalia kile ambacho kinaendelea kuelekea katika mchezo huo.
Naam.
Karibu sana Godlizen.
Asante sana Akida.
Tumesikia kile ambacho amekizungumza ofisa habari wa klabu ya Simba, meneja wa habari na mawasiliano, akizungumzia mchezo ambao utapigwa kesho majira ya saa 2 na dakika 30 usiku, na uzuri ni kwamba mtanange huo utashuhudiwa mubashara kupitia hapa Azam TV.
Naam. Naam. Ya. Naam.
Kwa yule ambaye amelipia kisimbuzi chake, kuna faida ipi ambayo ataipata kwa kuanza kuwatazama Simba Sports Club?
Ya. Naam. Yes, nafikiri faida ni kubwa. Juzi ametoka kuwatazama wakitinga hatua ya makundi ya michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo bado kuna, tunasema bado kuna ile hali ya kuwatazama timu ambayo imetoka kufanya vema sana katika weekend iliyopita. Lakini wanakwenda kukutana na Azam ambayo msimu uliopita haikuweza kufanikiwa kuvuna pointi nyingi dhidi ya Simba. Walivuna pointi moja tu kwenye sare ambayo ilipatikana kule Kirumba. Lakini mechi ya pili ya marudiano Mkapa, Azam FC walipoteza jumla ya mabao 3. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mechi ambayo itakuwa na ubora ule ambao tumekuwa tukiufahamu, hasa ukipiga mahesabu Azam FC wametoka kufanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi baada ya kuondoshwa katika michuano ya kimataifa ya CAF. Umeona limeingia benchi jipya la Rachid Taoussi. Kwa hiyo unaweza ukaona wao wana kocha ambaye hawakuwa naye kwenye pre-season, wakati Simba Sports wana kocha ambaye tayari alishaanza kutengeneza mpango wake wa msimu kwenye pre-season.
Rachid Taoussi.
Na kitu ambacho unaweza ukaona labda positive kwake ile tu kusababisha kuwemo katika kundi ambalo lilivusha Simba kutoka katika hatua za awali kwenda katika hatua ya makundi, labda inaweza ikawa ni saikolojia bora sana kwa wachezaji wa Simba na kwa Azam kuprove kwenye zile sare mbili ambazo walipoteza alama 4 dhidi ya JKT pamoja na Pamba, wakaja kuibuka kwa KMC pamoja na Coastal. Inaweza ikawa pia ni mwendelezo ambao unaifanya mechi hii iwe na kiwango kikubwa ambacho tunakitarajia kwa siku ya kesho.
Tumemsikia Ahmed Ally akizungumza mara kadha ambazo amekuwa akikutana ni katika Kombe la Mapinduzi, lakini pia kuna muungano pia nalo limeweza kurudi upya.
Naam. Yeah. Yeah. Naam.
Lakini kwa upande wa ligi kuu ya NBC mara baada ya kanuni kubadilika, hii ndo mara ya kwanza wanakutana.
Kabisa. Na
Wameshakutana Dar es Salaam, wamekutana CCM Kirumba.
yeah.
Safari hii wanakutana Zanzibar. Upekee wa mchezo wenyewe utakuwa ni upi?
Nafikiri upekee wenyewe unaanzia kwenye kile ambacho kilitokea msimu uliopita. Unajua hizi ndizo timu mbili ambazo mpaka mchezo wa mwisho wa msimu, kwa maana raundi ya 30, haikuwa inafahamika nani anakwenda michuano ya CAF Champions League, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika, na nani anakwenda shirikisho. Ilihitaji mechi ya mwisho tena kuamuliwa katika eneo la goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Wote walimaliza na point takriban 69, lakini eneo la tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ndo aliamua mchezo huo. Kwa hiyo ile vita inaweza ikahamia msimu huu kwa sababu timu zinajaribu kuanza kuona kile ambacho waliteleza katika msimu uliopita, kuona nini ambacho kilisababisha mpaka ile tying breaking criteria, vigezo vya kuweza kuvunja ile timu mbili zikiungana, kwa nini imewapeleka mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo nafikiri ni mwanzoni kabisa na ni mapema kuona namna ambavyo timu zinaweza zikaanza kutengeneza wigo mzuri wa points. Simba wameanza vema msimu huu, michezo miwili tu wameshacheza. Kesho watakuwa wanacheza mchezo wa tatu wakiwa tayari wameshinda michezo yote miwili, takriban mabao 7 ya kufunga wakiwa hawajaruhusu bao lolote. Lakini kwa Azam walianza kwa kuchechemea, hawakuwa wamefunga bao wala kufungwa kwenye michezo miwili ya mwanzo. Wakaja wakasurprise mechi ya KMC mabao 4, wakaja wakashinda dhidi ya Coastal Union bao 1. Kwa hiyo unaweza kuona wao momentum imepatikana. Lakini nilichokuwa nakiangalia Akida ni mabadiliko ya kiuchezaji ya Azam FC. Je, yanakwenda moja kwa moja kwenye mchezo wa kesho ambao ni mgumu? Unamuona Pascal Msindo tangu ambapo alikuwa anafanywa sub national team, alikuwa anachezeshwa kama winga ya kulia. Mwalimu Rachid Taoussi naye amekuwa akimtumia upande zaidi wa kulia, wakati Nathan Chilambo ambaye ni fullback wa upande wa kulia kama kwa maana ya mguu wake anaotumia, Kwa sasa anachezeshwa kama fullback wa kushoto Nathaniel Chilambo. Sasa hayo ni miongoni mwa mabadiliko machache ambayo nimeendelea kuyaona, lakini uwepo wa Akaminko na Mtasingwa kama chaguo la kwanza la mwalimu kwenye eneo la kiungo. Umeona kuna mabadiliko ambayo unaona ya moja kwa moja. Eneo la juu la ushambuliaji, Honiel Blanco ambaye tulitegemea kwa gharama nyingi ambazo amesajiliwa, ungemuona labda akicheza baada mchezo baada ya mchezo. Rachid Taoussi amekuja na utatu wa Faisal, Idi Nado pamoja na Nasoro Saadun.
Sadun.
Je, kitaendelea kile ambacho tunakiona kwa mwalimu Tausi ama?
Tabia hujenga mazoea.
Naam.
Tumeona ambacho Nasoro Saadun amekifanya katika mchezo dhidi ya KMC akionyesha kiwango bora, lakini vivyo hivyo katika mchezo wa uliopita napo pia dhidi ya Coastal na Mangush aliweza kufanyia hivyo.
Yeah. Naam. Coastal. Yeah. Yeah.
Tutegemee kuona mwendelezo huo ukiendelea, kwa sababu kama ambavyo hapo awali nilikueleza kwamba tabia hujenga mazoea.
Yes, eneo la kiufundi kwa maana technically ni eneo la mchezaji mwenyewe kuweza kuamua uwezo wake ndani ya kiwanja unaweza kuisaidia timu katika mchango wa kiasi gani. Lakini eneo la kimbinu labakia ni la mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi. Je, atataka kumpa uhuru huo wa kufanya hayo ama atataka mchezaji arejee kucheza katika ile teamwork kuhakikisha wanacheza dhidi ya Simba? Kumbuka hawatakuwa wanacheza dhidi ya mchezaji mmoja mmoja katika ubora wake wa Simba Sports. Watakuwa wanacheza as a team. Ni system ndio inaamua atacheza katika kiwango kipi na atatakiwa acheze katika maeneo gani ambayo unasema unampa uhuru wa kufanya kile ambacho alikifanya dhidi ya KMC, ambacho alikifanya dhidi ya Coastal. Lakini ubora huo huwa ni nyongeza kwa mwalimu baada ya mpango kazi wa kwanza wa kitimu kufeli. Huwa tunasema tunaenda sasa kurely, kutegemea kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambaye anaweza akafungua zile lock ngumu ambazo wakati mwingine system ilishindwa kuzifungua kama timu.
Kwa kutazama mchezo kimakaratasi, Azam FC yuko nyumbani, japo mchezo unapigwa pale New Amaan Complex.
Naam. Na.
Kwa kutazama mazingira ya uwanja ule na Azam Complex Chamazi, ni mazingira ambayo yanashahabiana.
Na. Ya.
Unawaona Azam ukiwa na faida katika eneo hilo, nikimaanisha katika nyasi zile za bandia
Hapana, si faida kwa Azam pekee kwa sababu hata Simba msimu huu ameanzia kwenye uwanja wa nyasi bandia kwa maana ya KMC.
KMC Complex.
Yes, kwa hiyo si kitu ambacho unaweza kusema kinatengeneza utofauti mkubwa sana ndani ya mchezo, japo kwa Azam imekuwa ndio mazingira hao wanayatumia mara kwa mara, kwa sababu Simba Sports mechi yao ya mwisho wamecheza kwenye uwanja wa nyasi asilia kwa maana Benjamin Mkapa dhidi ya Ahli Tripoli, wakati Azam mechi yao ya mwisho wamecheza kwenye uwanja wa nyasi bandia dhidi ya Coastal. Lakini nafikiria ni mazingira ambayo timu zote mbili na wachezaji wao wamekuwa na mazoea ya kucheza katika viwanja vya aina hiyo, kwa sababu kwenye ligi yetu kuna viwanja takriban vitano kama si vinne ambavyo vimekuwa ndio vinatumika sana kwa michezo hii.
Bila shaka kuna mengine mengi ambayo tutaweza kuyashuhudia pia nje ya uwanja ndani ya dakika 90.
Naam, Akida.
Tumemsikia Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amezungumzia kuhusiana na masuala mazima ya utalii.
Naam.
Ni matumaini yangu kwa wale watakaosafiri basi watatuwakilisha vizuri.
Kabisa. Kabisa Akida.
Nikushukuru kwa sasa.
Asante sana.
Naam, huyu ni mchambuzi wangu Godlisten Muro, umeweza kumsikia ambavyo ameweza kutupitisha katika kutazama mchezo wa kesho utakaokutanisha matajiri wa Chamazi wakikipiga dhidi ya Simba Sports Club katika dabi ya Mzizima. Tukiendelea kutazama mengine ambayo tumekuandalia hapa katika Mshikemshike Viwanjani, tukisalia Zanzibar, baadhi ya mashabiki wa Kabumbu wamekuwa na maoni tofauti kuelekea katika mchezo wa kesho utakaokutanisha matajiri wa Chamazi Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Mwandishi wetu Jamal Abasi Dodi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Amani kwereko, amani kwereko hiyo.
Yaani amani kueleko ndio kwenye mechi.
Mwembelado amani kwa mabata kwereko sokoni hiyo.
Huyu bwana maisha yake yote riski nini nini Azam.
Azam ya
Ili hapa hivi. Sawa eh? Lakini ubaya ubwela.
mape ubaya bwela ya
Na kesho anafungwa huyu bwana.
Azam namtandika hizo mapema tu.
Oh. We hata riski ufikirii?
Nini?
Hata ufikirii riski?
Aka hii riziki imekaa tu kama riziki yangu, lakini ushabiki mimi nabaki ushabiki. Ni shabiki wa Simba.
Una jezi ya Azam na kesho ni Azam na Simba.
Eh. Hata lazima tutoboe hapa. Sababu tumeleta huko eh.
Hapa Wanato wale wanakufa Simba.
Huko machinjioni huko. Lazima wafe.
Ndio maana makusudi umeoleta Unguja huko.
Yaani akishavuka tu mambo atayaona mwenyewe huko. Yaani imepungua sana kidogo, angalau mbili zinatosha.
Kutoka hapa Zanzibar ni Jamal Abbas. Mshike mshike.
Na mara baada ya kumtazama Jamal Abbas na kile ambacho amekizungumza na mashabiki hao, tukitazama sasa kiufundi mchezo huo, kocha mkuu wa Azam FC Rachid Taoussi amesema anaifahamu vyema Simba Sports Club kwa kuwa ni moja kazi aliyokuwa akiifanya kuelekea katika mchezo huu ni kuwafuatilia wekundu hao wa Msimbazi. Aliona kupitia mechi zake mbili za kimataifa dhidi ya Al Ahli Tripoli na kuhusiana na dabi, rekodi yake ya kushinda katika mechi zote nchini Morocco zinampa nafasi ya kuwakumbusha wachezaji wake kila mara kuwa tayari kwa ajili ya mchezo huo, kwa maana ushindi utachangia safari ya matajiri hao kuelekea katika ubingwa msimu huu.
We know that if we want to be champion, we must not to lose, but to win this game, our derby, and we know that the derby it's more important for us if we want to play in the future, inshallah, Champions League. So we have plan for this game. We have preparing our team. We have only 3 days to prepare, but for us it's good. We are coming in Zanzibar. There's good weather, good atmosphere, good spirit between the players, and the players know that it's important this game because if we have winning two teams before, we must to continue in this way because this is the way who we can go to be in the future champion.
Tahadhari ni sisi kama wachezaji kukaa ambao katika timu yetu kuna wachezaji ambao wameshacheza michezo hii mingi. Kwa hiyo ninaamini wao wanatumia muda wao mwingi katika kipindi hichi kuzungumza na wale wachezaji wageni ambao hawajakutana na Simba, ambao hawaijui, kwani walikuwa wakiangalia wakiwa nje na Azam. Kwa hiyo wanatumia muda wao kuwakumbusha baadhi ya vitu. Ukicheza na timu kama Simba, hususan Simba ni timu nzuri. Kwa hiyo mimi naamini tunakumbushana vile vilivyo bora ili kuweza kuonyesha mchezo mzuri usiokuwepo na makosa mengi kwa siku ya kesho. Kwani tunaamini ukicheza na timu kama Simba ni timu nzuri, ni wana wachezaji wazuri na wana benchi zuri la kuiassess match. Kwa hiyo yani kosa utakalolifanya sekunde moja sembuse yani sekunde hiyo moja ikakuadhibu. Kwa hiyo muda mwingi tunakumbushana na bado tutaendelea kukumbushana mpaka muda wa mchezo.
Kwa upande wa Simba Sports Club itamkosa Yusuf Kagoma ambaye ametoka kufanyiwa vipimo vya utimamu wa mwili kufuatia majeraha aliyopata katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kocha mkuu wa wekundu hao Fadlu Davids amesema hatazami aliyopita bali anajikita kwenye wakati uliopo ambao utaamuliwa na mbinu za mchezo husika.
Talking about records and past, because the past does not play this match. I think the match, once the whistle goes and once the 90 minutes is completed and the final whistle goes, then the result will talk. At this moment in time, we approach this match, although it's a match of significance, it's a big derby. We approach the match exactly the same like we approach any other matches to win. We've identified where and how we're going to score. We've identified exactly which spaces we want them to play into. And it's now about our players to be able to be free, because we still have to play our football. To be free in executing the plan within the structures of the game strategy. And yeah, let's see. Big records, big talks means nothing when the whistle blows.
Kwanza nikimuongelea mwalimu, simuongelei mwalimu, tunamuongelea mzazi pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kuwa unacheza lakini anaweza kukufuata akakwambia siwezi kukutumia kwa sababu ya hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anakuandaa kwa usione kama uchezi kwa sababu wewe hujui mpira au vipi. Wewe uchezi kwa sababu kuna hichi na hichi na hichi, au mechi haikuhitaji. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaongea vizuri na wachezaji. Sijui uko mbele tunakokwenda, lakini tangia tumeanza hivi ni mzazi, sio mwalimu tu.
Nao baadhi ya mashabiki wa Azam FC na Simba Sports Club mkoani Mtwara wameeleza sifa za na matarajio ya timu zao kuelekea katika mchezo huo utakaopigwa kesho.
Mchezo huu Azam akibadilika, ukileta heshima mbele ya Simba wanashinda zaidi ya 4.
Mwaka jana mechi ya mwisho ya ligi kuu Azam alifunga goli 3-0. Na kipindi kile kulikuwa na Saido hakucheza na wala Clatous Chama hakucheza.
Wakacheza kina Chasambi Barua, lakini waliweza kupata matokeo ya 3-0. Hasa na hii Simba hii kidogo imesajili.
Upinzani utakuwepo, lakini kusajili kuna utofauti jinsi ya kusajili. Kwa hiyo katika kusajili safari hii kumetofautiana. Ina maana Simba wamesajili vizuri kuliko Azam. Ina maana Simba safari hii wako vizuri zaidi kuliko Azam pia vile vile. Kwa hiyo safari hii Azam lazima wakalie magoli 3.
Azam hii mechi tena wamefanya vizuri, wametoa kwa Mkapa pale ambako pale tumezoea kwamba wana ujanja ujanja fulani Simba wanafanya, wamepeleka kule Zanzibar. Kaburi lao lipo kule, wanazikwa kule.
Simba ya sasa hivi ni tofauti na unapozungumzia Simba ya mwaka jana, kwamba sasa hivi Simba imeshapata wachezaji bora na vijana ukitofautisha na klabu ya Azam. Na tunapoizungumzia ushindi wa game hizi dhidi ya Simba ni kwamba wametoka kwenye kushinda mechi kadhaa huko nyuma, na Simba wapo kwenye kipindi ambacho wanaamini kwamba wakifanya vibaya tayari kuna msongo mkubwa wa mawazo ambao unawapekea mashabiki wao. Kwa wachezaji wa Simba wanapoingia katika uwanja wanakuwa na mentality mbili. Kwanza wanatafuta nafasi zaidi ya kujulikana kulingana na ujana wao na umri wao waliokuwa nao. Lakini pia wanatengeneza fans ya mashabiki wa Simba wawe na fulani waweze kupata kuungwa mkono katika mechi zao zote zinazofuata.
Naam, ni mashabiki wa soka kutoka Mtwara wakiwa wanauzungumzia mchezo utakaopigwa kesho New Amaan Complex, ikiwa ni dabi ya Mzizima saa 2 na dakika 30 usiku. Lakini sasa tuelekee kutazama kile ambacho tumeweza kukiandika kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii na kuona ni kipi ambacho umeweza kujibu. Swali lilikuwa likiuliza Mzizima dabi ya kwanza kwa kutanisha Rachid Taoussi na Fadlu Davids, mbinu zao zitapeleka pointi 3 Chamazi au Msimbazi? Hilo ndilo swali lilikuwa likiuliza hivyo, lakini tutazame sasa kile ambacho umeweza kukijibu kutokana na hiki ambacho tumekuuliza. Tuanzie upande wa Facebook. Jemedari Mwarabu wa Tandahimba Mtwara anasema anaona mbinu za Fadlu zikiwapatia ushindi Simba Sports Club. Ana mbinu kali sana, na kama wachezaji watacheza kwa maelekezo ya kocha basi watashinda, ushindi ukiwa kwa Simba Sports Club. Lakini Yohana Onesmo kwa upande wake anasema anaona mechi itakuwa ngumu kutokana na kwamba kila timu ina viungo wazuri, ila bado anaiona Simba ikishinda. Bakari Saria B-Boy kutoka kocha Kindo Moshi anasema mechi itakuwa ngumu kwa kila upande, naamini atakayetumia nafasi zake vizuri ataibuka na ushindi hapo kesho. Hiyo ni kwa upande wa Facebook kile ambacho umetuandikia, lakini pia tutatazama maoni kupitia kile ambacho umetuandikia kupitia Instagram. Okida Danhi anasema Chamazi mapema sana, kwani Simba wanajiona kuwa wapo bora kuliko Azam, huku wakisahau kuwa hii ni ligi kuu. Tukimwangalia Kitunguu F anasema mechi kati ya Simba na Azam pointi 3 anachukua Azam kwa magoli 2-1. Wakati Dietramo 4 anasema pointi 3 na magoli 3 yote yanaenda Msimbazi. Ushauri tu Azam wasilete timu. Huyu amehitimisha kwa kuandika hivyo kupitia katika Instagram. Lakini tutaelekea kuangalia kwa upande wa X, zamani Twitter. Tino anasema mechi ni ngumu sana, lakini anaipa nafasi ama anakipa nafasi kikosi cha Fadlu kwa sababu kina mwendelezo mzuri wa mechi zake zikiwemo za kirafiki na za ushindani. Michael Andrew mwalimu Maulidi Mnyama wa Tarime anasema anaona wazi Simba wakipata ushindi katika mechi hiyo, japokuwa mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama. Goligota Magabe Mkono wa GGM Unity Geita Tanzania anasema tukiacha kona kona pointi 3 na goli 2 ni kwa Simba Sports Club, maana msimu huu Azam FC hawako vizuri kimbinu na kiutimamu wa mwili. Hayo ndiyo maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika akaunti yetu tulipokupostia swali katika akaunti yetu ya Instagram, tukikuuliza utoe maoni kuhusiana na kile ambacho kitakwenda kujiri katika mchezo wa siku ya kesho utakaokutanisha matajiri wa Chamazi Azam FC watakaokipiga dhidi ya Simba Sports Club. Na tukiendelea kutazama mengine ambayo tumekuandalia katika Mshikemshike, jahazi la Ken Gold linazidi kuzama kwa kushika nafasi ya mwisho kufuatia kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Young Africans, mchezo uliopigwa dimba la kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya. Goli pekee la Yanga limefungwa na Ibrahim Hamad Bacca mnamo dakika ya 13 likidumu hadi kumalizika kwa mchezo huo. Mwenzetu Kakuru Msimu amefanya mahojiano na baadhi ya mashabiki wa pande zote kama anavyoeleza katika taarifa ifuatayo.
Hatimaye dakika 90 zimetamatika katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, na wenyeji Ken Gold kwa mara ya tano toka kuanza kwa msimu huu wa ligi kuu ya NBC wakipoteza si nyumbani si ugenini. Hata hivyo, matokeo haya yamepokelewa kwa hisia tofauti kati ya wanachama wa klabu ya Yanga, halikadhalika upande wa Ken Gold wenyewe wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa Ken Gold Kenneth Mwakyusa.
Kweli ushindi wa leo hatujafurahi. Leo nilitegemea ushindi wa magoli 10 au 7, lakini goli moja afu tumeshinda kwa heka heka mno. Yaani kiukweli nimenyong'onyea mpaka dakika hii. Ila nadhani tumejifunza, timu ndogo hizi zinakamia sana. Next time maana tutajipanga vizuri kama team pia na mashabiki. Leo tumenungunika mno kiukweli, tumejisikia vibaya.
Natokea wilaya ya Kyela, Matema Beach. Mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda na sare na kufungwa. Tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3, sio haba.
Lengo letu kubwa la kwanza lilikuwa ni kuchukua pointi 3. Hayo matokeo ya magoli 5, magoli 4 mangapi, hayo yanakuja, lakini lengo kubwa lilikuwa ni pointi 3 ambazo tumeshazipata. Tunakaza buti, tunaendelea kusonga mbele.
Structure ya ratiba yetu ilivyo imekuwa ni ngumu sana. Juzi Jumapili tumetoka kucheza dhidi ya CBE, tumeshinda goli 6. Jumatatu wachezaji wamesafiri kutoka Zanzibar kuja Dar. Jumatatu hiyo hiyo jioni wamesafiri kuja Mbeya. Jumanne wamefanya mazoezi, Jumatano tunacheza mechi na kuna mechi inayokuja. Kwa hiyo unaona ratiba ilivyokuwa tight.
Tulikuwa tunatarajia walisema wanatarajia kutupiga magoli 7 8 kwa mpira, tukasema sawa, tunajitafuta, tutaanza upya, tutajipanga, kocha wetu ni yupo atajipanga. Zaidi ya kutufunga, tukawaambia jamani, muangalie msije mkafungwa. Mpira ameuona washabiki, wadau wa Chunya, mpira ameuona.
Watu wamekuja wakijua tutapigwa goli nyingi, lakini pia wameshangaa tumepiga mpira mwingi, mpira wa dhahabu. Kwa hiyo sisi kama Ken Gold tuko vizuri na tunao imani na timu yetu kuanzia siku ya leo na kuendelea. Michezo mingine inayokuja vizuri, tutafanya vizuri ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya.
Timu ya leo imefanya vizuri kwa upande wa Ken Gold kwa sababu imejitahidi kiujumla, kwa sababu imecheza na timu kubwa ambao hata tukutarajia maybe watafunga. Nilijua tutafunga magoli mengi, lakini kwa uchezaji wa leo naamini siku ifuatayo watafanya vizuri.
Mimi bwana najiamini, bado mechi ni nyingi. Timu zenyewe ambazo kongwe zinapoteza. Kama leo Coastal Union amepoteza. Sasa nikaje mimi? Najua nitafanya tu vizuri. Huu ni mwanzo tu, nafahamu hivyo na nyinyi wenyewe mtaona tu.
Kwa matokeo haya, Dar es Salaam Young African wakiwa na michezo miwili na alama 6 wanashika nafasi ya 7 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku wapinzani wao Ken Gold wao wakiendelea kushika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi hiyo. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Na ripoti ya Kakuru Msimu inatupa nafasi ya kupata mapumziko mafupi, lakini nikukumbushe tu tutakaporejea tutaangazia kile ambacho kinaenda kujiri Jumapili katika dabi ya Madrid, lakini pia katika upande wa mchezo wa wavu yapo ambayo yatajiri katika upande huo, tutakufahamisha mara baada ya kurejea. Tafadhali usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu.
Mshikemshike bado upo nami Akida Kilango na bado yapo mengi ambayo tumekuandalia usiku wa leo. Hali bado tete kwa Coastal Union wagosi wa Kaya ambao mechi ya tano mfululizo wanashindwa kupata matokeo ya ushindi. Leo akiwa ugenini, Meja Jenerali Isamuhyo amekubali kipigo kingine cha mabao 2-1 kutoka kwa wenyeji wao JKT Tanzania. Wenyewe wanasema bado wanajitafuta wakiwa na imani hivi karibuni watajipata.
Kwanza kubwa tu yatakiwa utulivu mkubwa sana, ikianza na mimi mwenyewe mwalimu. Kwa nini mechi karibuni ya nne hii? Sio karibuni ya nne, mechi ya nne tunapoteza. Kubwa unakuja kwa wachezaji wako nao. Saikolojia inahitajika sana kuambia hizi mechi zipo, lakini pamoja kuwa ni ligi, lakini ndio ligi mechi zinakwenda na ligi inasogea. Kwa hiyo kubwa tu. Kingine pati nyingine nachukua mimi mwenyewe kuambia kwa nini tunaruhusu magoli ya mapema. Tumefungwa, tumerudisha, tukafungwa mapema zaidi kuliko siku nyingine tena. Kwa hiyo kubwa ni hicho, kuwajenga tu, lakini utulivu nianze mimi kwanza mwalimu, unakuja kwa wachezaji. Kwa nini tunaruhusu mapema?
Ugumu upo kwa sababu kwa sasa hivi kila timu imejipanga. Na kwa sasa hivi watu haijalishi kwa away uko nyumbani, timu yote inaweza kufungwa na timu yote inaweza kushinda. Kwa hiyo kwa sisi Coastal Union tutazidi kujipanga kwa sababu bado tuna changamoto ya kiwanja. Leo tuko hapa, kesho tuko hapa, lakini tuna imani na kesho yetu itakuwa njema.
Mimi nadhani ni makosa tu ya kimchezo, ila tunaahidi washabiki wetu, wapenzi wetu, wadau wetu wa soka watuvumilie, wazidi kutusapoti, inshallah mambo mazuri yanakuja.
Kwa JKT Tanzania, huu ni ushindi wao wa kwanza tangu kuanza msimu huu wa ligi na sasa wamefikisha alama 6 zinazowaingiza kwenye 10 bora ya msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Amini kunipa hii kazi kwa hii product. Kitu ambacho kipo dunia nzima ni kutengeneza timu ina compete na inaweza kupata matokeo. Lakini unaweza ikawa tofauti kwenye nchi yetu, unaweza ukacheza vizuri usipate matokeo, watu wakasema hakuna sababu ya kucheza vizuri afu upate matokeo. Lakini for me naamini kwenye hicho. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ya structure yangu, kutembeza mpira, jinsi gani ambavyo tunaweza tukabaki na mpira. Mimi siamini kama kumpa sana mpinzani mpira ndo kuwin. No, mimi natakiwa nibaki na mpira ili ni create so more chances na kuona jinsi ambavyo timu ambayo nakutana nayo ina strengthen kwenye eneo gani.
Kile ambacho tulikuwa tunakitafuta leo tumekipata, tumepata pointi 3. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuna furaha, lakini na imani hii furaha itaisha tu hapa leo kwa sababu tuna michezo mingine mbele yetu. Kwa hiyo tuseme alhamdulillah.
Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale matokeo, pia napongeza Coast kwa mchezo mzuri alionyesha japokuwa amepoteza. Nafikiria mchezo ulikuwa mzuri. Kipindi cha kwanza tulienda kama mwalimu alivyotuambia tupush na tumepush, tumepata goli. Bahati mbaya nzuri ameturejeshea, lakini kipindi cha pili tulipoingia tumepush tena tumepata goli. Alhamdulillah limetusaidia kuondoka na pointi 3 katika mchezo huu.
Uongozi wa klabu ya JKT Tanzania uko katika mchakato wa kutengeneza viwanja vya nyasi bandia kwa ajili ya mradi wao wa maendeleo ya soka la vijana. Hayo yamebainishwa na mtendaji mkuu wa JKT Tanzania, Jemedari Saidi Kazumari.
Rais wa CECAFA ambaye pia ndio rais wa TFF alituambia mpango wa CECAFA kutumia kiwanja hiki kwenye mashindano ya Under 20 ambayo nadhani yanaanza tarehe 6 mwezi ujao. Kiwanja kimo kwenye hayo mashindano, lakini CAF wamefanya visits nyingi hapa kwenye kiwanja hiki na lengo lao ni kwa kutaka kutumia kiwanja hiki kwenye mashindano ya CHAN ya mwezi wa pili, lakini pia kukifanya kuwa miongoni mwa viwanja vitakavyo kuwa viwanja vya mazoezi wakati wa AFCON ya 2027 ambao sisi kama nchi pamoja na Uganda na Kenya tutakuwa tuna host. Kwa hiyo sisi tumelipokea jambo hilo positive. Tayari CECAFA wameweka ratiba, wameshatoa ratiba na kiwanja chetu kipo. Ingawa hatujapokea bado maombi rasmi au taarifa rasmi, inapaswa kuwa za kiofisi, za kimaandishi. Nadhani itafanyika tu hivyo. Lakini baada ya kuambiwa hivyo, sisi tunachokifanya ni kwamba tunataka kuhakikisha upande wa kusini majukwaa yanatengenezwa na upande wa kaskazini majukwaa yanatengenezwa ili tutimize ile idadi ya watu waliokaa 20,000. Lakini hatua itakayofuata pia ni kuhakikisha tunaweka viti kwenye kuzunguka stadium nzima, na tutaweka electronic boards za matangazo hapo chini. Na uzuri ni kwamba TFF na CECAFA walituambia wakati tunafanya mambo hayo sisi tutengeneze vitalu tu, vitako kwa ajili ya kuweka taa, na wao watatuwekea taa. Kwa hiyo tutazungumza nao, tutaona gharama za taa watakazotaka kuweka na yale mawazo yetu sisi kama tunahitaji cha kuongeza kidogo ili tuweke taa zile ambazo hatuhitaji kuonekana vivuli vivuli. Sio tunataka tutengeneze tumalize, ili tukitoka hapo tunachokuwa tunasubiria ni mechi za kimataifa tu peke yake, ziwe za kwetu au ziwe za mtu mwingine yoyote, watakuja kutuletea hapo. Kwa hiyo project itakayo, hatua inayofuata ndio hiyo. Kwa hiyo sisi tunawashukuru CAF, tunawashukuru CECAFA kwa kutuconsider, lakini pia tunafaa kupongezwa kwa sababu hatua tuliopiga ni kubwa.
Timu ya Fountain Gate yenye maskani yake mkoani Manyara ipo mawindoni kujiandaa kuikabili Kagera Sugar Ijumaa hii katika uwanja wake wa nyumbani wa Tanzanite Kwaraa. Tuungane na Helen Kawiche kwa undani wa taarifa hiyo.
Kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara Ijumaa hii, Fountain Gate FC ipo katika maandalizi ya kujinoa kwenye mtanange huo, huku wakiwa na morali ya juu kutokana na mfululizo wa matokeo mazuri ambayo wamekuwa wakiyapata.
Kama tunaendelea maandalizi yetu kwa mchezo wetu tunafuatia dhidi ya Kagera Sugar baada ya kutoka Tabora kupata matokeo mazuri na kufanya maandalizi ya mwisho kabisa kwa mchezo wa Ijumaa. Hali ya kikosi iko vizuri, hali ya kikosi vizuri na mwalimu anaendelea kufanya maboresho katika kikosi chetu. Kwa hiyo kuna mwendelezo mzuri na mwalimu nafikiri anaona wapi kuna mapungufu, tunafanya kufanya marekebisho kupitia mwalimu wetu mkuu, Mwalimu Muya. Kwa hiyo naamini kwamba mambo yataendelea kuwa vizuri sababu kikosi kipo vizuri, kipo imara zaidi.
Tumejipanga kwa ajili ya mapambano. Pia tupo tayari kupambana hiyo siku ya Ijumaa tarehe 27. Kikubwa kuwa tutaacha miguu iongee uwanjani, tutajua kupambana ili tupate pointi 3. Tunaahidi mashabiki wetu tutawapa furaha, waje kwa wingi, wajitokeze na wao watupe sapoti. Sisi ni vijana wao, sisi ni wachezaji wao. Tumekuja hapa Babati kuwapa furaha. Kwa hiyo tunaahidi kila mechi wawe wanakuja kutusapoti sisi.
Tunawaahidi kuwa tutafanya vizuri.
Wazee wa kama Mbwai na Iwe Mbwai Fountain Gate FC hapa mjini Babati mpaka sasa wamecheza michezo mitano huku wakijinyakulia alama 12 kunako michezo minne, wakipoteza mchezo mmoja dhidi ya Simba Sports Club na wakitoa sare ya magoli 2 dhidi ya Dodoma Jiji FC. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Baadhi ya wadau wa michezo na mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji FC wakiongozwa na mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula wamesema hawakatishwi tamaa na matokeo ya klabu yao na wanaamini itafanya vyema kwenye michezo inayofuata, huku wakilitaka benchi la ufundi kufanyia kazi mapungufu yaliyoonekana kwenye michezo iliyotangulia na kuongeza ushirikishwaji wa wadau.
Mimi natambua ya kwamba watajipanga vizuri na watashinda ugenini, lakini kwa wanamwanza na waomba wasikate tamaa, kwa sababu mechi ya juzi na Mashujaa wengi walilalamika sana. Mimi kama mwanamichezo niwaambie, michezo ni dakika 90, michezo ni ligi nzima inavyokwenda kuisha. Unaweza ukawa wa mwisho kutoka chini, lakini ukajikuta ndio uko kwenye tatu bora kule juu au unachukua kombe. Kwa mimi bado niwatie moyo kocha wa Pamba pamoja na wachezaji na wanamwanza, tuendelee kuiombea timu yetu na tusikate tamaa pale ambapo wanashindwa kuleta matarajio au matokeo tunayotarajia kama wanamichezo. Benchi la ufundi nao pia wakajitafakari, kwa sababu mechi zote nadhani ni kama mechi 4 wamecheza hapa nyumbani na zote hawajapata point. Basi wajitafakari kama benchi la ufundi wapi wanakosea, hasa katika kufanya mabadiliko pale ambapo wanatarajia kufanya mabadiliko. Waone wanamtoa nani, wanamuingiza nani. Na siku zote tunategemea mabadiliko yakifanyika yalete tija, sio mabadiliko unafanya alafu yanadhoofisha timu ndani ya.
Wananchi wa kawaida washirikishwe kwenye timu hii, na inawezekana timu ikafanya vizuri kuanzia mechi zinazofuata mpaka mbele na timu isishuke daraja. Lakini bila kushirikisha timu itakuwa na hali mbaya zaidi. Lakini mkoa wetu wa Mwanza ni kwamba timu ikishapanda wanakuja watu ambao sasa wajifanya wao ndio wanajua. Na mimi kwa masikitiko yangu inawezekana Pamba ikarudi ilikotoka.
Kitu kimoja kikubwa ambacho tunahitaji tukifanye kama Pamba, kwanza timu hii inabidi irudishwe kwa wananchi. Unajua, baada ya Pamba kuwa chini ya jiji, imeonekana sasa mambo mengi sasa jiji wanataka wayafanye wenyewe na kushindwa kutoa mianya kwa wadau wa michezo katika mkoa wetu wa Mwanza.
Timu ya soka ya taifa ya Tanzania chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes imejipima ubavu na KMC Wanakino Boys kama sehemu ya maandalizi yake kuelekea michuano ya CECAFA kufuzu AFCON ya vijana. Ngorongoro Heroes imepata ushindi wa magoli 3-1. Sports Lady Timzo Kalugira alikuwa shuhuda wetu katika mchezo huo.
Ngorongoro Heroes wapo katika maandalizi ya kujiandaa na michuano ya CECAFA kwa maana ya ukanda wa Afrika Mashariki, ikiwa ni kukata tiketi ya kufuzu michuano ya Afrika. Na hii leo kwa kulitambua hilo, wamecheza mchezo wa kirafiki katika uwanja wa KMC. Tuzungumze na makocha kupata kujua ni kitu gani ambacho wamekiona kwenye timu yao wakati wakijiandaa na mchezo wa kwanza dhidi ya Kenya.
Kwa ujumla sisi tulikuwa tunajaribu kuangalia timu ambayo ipi na iko vizuri, kwa sababu first half tumecheza timu nyingine, second half tukaja na timu nyingine, lakini yote kwa yote ilikuwa tunajaribu kuangalia namna combination itakavyokuwa, na kiukweli vijana wanapambana sana na tunazo talenti za kutosha, sema tu kuziendeleza ndo changamoto, lakini kwa ujumla ni kwamba tuko kwenye maandalizi mazuri, hayana changamoto, tunakwenda vizuri zaidi na tunatarajia kupata pengine mechi nyingine moja mbili kabla tujaanza mashindano hapo wiki ijayo. Unajua hii mechi, haya mashindano yanafanyia nyumbani. Kwa hiyo lazima wawe na confidence, wazoee mpira, wasiogope yani wa audience. Kwa hiyo tunajenga kisaikolojia ili waweze kuwa katika hali ya ushindani. Na mechi kama hizi tulianza kucheza na mechi ambazo ziko chini kidogo. Sasa tukawa tunafunga magoli mengi, kwa hiyo hatujifunzi zaidi. Kwa hiyo tumejaribu kuja sasa na timu kubwa kama hizi za Premier League, kwa sababu Wakenya wanapokuja wako kama hawa. Kwa hiyo tutakapokuwa tunacheza nao hawa wachezaji wetu watakuwa sio waoga. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa ile match fitness waweze kuzoea wanapokuja Kenya kama tough, tough game ama anakuja mipira ya juu, sisi counter tunajua tufanyeje.
Huu ni mwendelezo mzuri wa mechi za kirafiki kwa timu yetu ya taifa ya Ngorongoro Heroes, kwani katika mchezo wa kwanza ambao wameshacheza walitoka sare ya goli 1-1 na timu ya JKT Tanzania, na hii leo tukishuhudia wakishinda goli 3-1 dhidi ya timu ya KMC. Na timu zote hizi kama ambavyo unajua zinashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hivyo huu ni mwendelezo mzuri kuelekea kwenye mashindano haya ya CECAFA ambapo Tanzania itakwenda kufungua dimba na timu ya Kenya, na Tanzania ndio mwenyeji wa michuano hii. Beautiful Kanyigo Sports Lady Teams Karugira nikiripoti kutoka katika uwanja wa KMC hapa jijini Dar es Salaam.
Mechi za Ngao ya Jamii zitaanza kunguruma kwa hatua ya nusu fainali Oktoba 2 mwaka huu, ambapo mabingwa Simba Queens watakipiga dhidi ya watani wao wa jadi Yanga Princess, wakati JKT Queens wakipapatuana na Ceasiaa Queens ya Iringa. Kikosi cha Ceasiaa kinaendelea na mazoezi kama anavyoeleza mwandishi wetu Muhammad Nyaulingo kutoka Iringa.
Ni warimbwende hawa Ceasiaa Queens yenye maskani yake hapa mkoani Iringa wakiendelea na mazoezi mahususi kabisa kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wao JKT Queens tarehe 2 ambapo ndiyo ngao ya hisani itakuwa inaanza kurindima pale Dar es Salaam. Nimefika hapa kuangazia hali halisi ya kikosi ikoje, lakini kwa macho ukiwatazama mchezaji mmoja mmoja wanaonyesha wako fiti na wako kamili kuwakabili wapinzani wao, lakini zaidi mwalimu ndiyo anayejua nani yuko vizuri, nani hayuko vizuri na nini hasa ambacho wanakiandaa kwa msimu huu.
Maandalizi sio mabaya, tunaenda vizuri na maandalizi na tunayafanya maandalizi ya kwanza kwa sababu ya mechi ya Ngao ya Hisani, maana tunajua baada ya hapo tuna muda kidogo tena kwenda kuifikia ligi. Kwa hiyo maandalizi tulionayo ni kwa sababu ya mechi hiyo, na maandalizi sio mabaya. Nipo na wachezaji wangu na wachezaji takriban 18 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sio mbaya, tunaendelea pamoja na kuwa kuna wachezaji wengine hawajafika, lakini hawa hawa tulionao tunaenda nao na program zinaenda vizuri. Okay, JKT ni timu kubwa, hakuna asiyejua. Tanzania nzima tunajua JKT ni timu kubwa, na sisi sio mara ya kwanza kucheza nao. Tumeshacheza nao mechi mbili kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo sio kwamba tunaenda tunawafikiria kama ni watu ambao hatujawahi kukutana nao, vipi, tushakutana nao. Kwa hiyo si tunaiandaa timu yetu kwenda kupambana nao hao. Tunaiheshimu, ni timu nzuri, tutaenda kucheza nao kulingana na mipango yetu sisi tulivyoiweka, lakini naamini tunaweza kucheza nao na Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza tukaibuka washindi katika mchezo wa siku hiyo.
Nao baadhi ya wachezaji wa kikosi hiki wamejinasibu ya kwamba makali waliyoonyesha kwenye msimu uliopita yalikuwa ni rasharasha tu, lakini kwa msimu huu mambo yanakwenda kuwa bambam.
Kikubwa na sisi hatutovunjika moyo kutokana na timu yetu jinsi ilivyo, lakini na imani wachezaji wako vizuri na wanapambana vizuri na uhakika tutatoka na furaha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tumepokea kwa kila jambo ambalo anatuelekeza mwalimu. Mbinu zake tumezikubali na zipo kimwili, tuko fiti. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na naamini wakae wajiandae kwamba Ceasiaa Queens wanaingia Dar es Salaam kwa ajili ya ushindi.
Na imani mnaweza kuchukua.
Yaani tuna imani kubwa sana. Hamna mtu anayeona timu yake dhaifu. Kila mmoja timu yake anaiona iko fiti. Na mimi naamini timu yangu iko vizuri na tutafanya vizuri na tutarudi na furaha Iringa. Wana Iringa watatupokea kwa shangwe.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Iringa.
Mashindano ya mchezo wa wavu ngazi ya taifa yanataraji kuanza Septemba 27 na kumalizika Oktoba 4 mwaka huu katika viwanja vya Mwembe Yanga, Temeke, Dar es Salaam. Mkurugenzi wa utawala wa shirikisho la mpira wa wavu Tanzania na mwenyekiti wa bodi ya ligi ya mchezo huo Riziki Godwin amesema mzunguko wa kwanza uliofanyika mwezi Julai ulikuwa na jumla ya timu 17 na 10 ni wanaume na 7 za wanawake.
Mnafahamu tulikuwa na mzunguko wa kwanza mwezi wa 7, kwa maana kwamba tushafanya mashindano haya kwa mzunguko wa kwanza. Kwa jumla ya timu zetu zile ambazo tulishasema toka awali ni timu 17, kwa maana timu 10 za wanaume na timu 7 za wanawake. Mzunguko wa kwanza uliisha mwezi wa 7 na sasa mwezi wa 9 tunaenda mzunguko wa pili, robo finali, nusu finali na mpaka finali. Mashindano yatakuwa pale Mwembe Yanga tulipofanyia awali. Tunawakaribisha sana wadau na wapenzi wote wa mpira wa wavu kuja kushuhudia mashindano haya. Tunaamini mashindano ambayo yatakuwa na msisimko mkubwa sana kwa mzunguko wa pili, ukizingatia mzunguko huu ni mzunguko wa lala salama, kwa maana ya kwamba yule ambaye atashindwa kuperform ataondolewa kwenye mashindano na yule ambaye ataperform vizuri ataendelea na mashindano. Kwa hiyo ni knockout stage, kwa maana ya kwamba timu ambayo inafanya vizuri itafuzu.
Kwa upande wa kikosi cha wachezaji 12 cha mpira wa wavu kutoka Mwanza kimeagwa leo tayari kwa ajili ya safari ya kuja Dar es Salaam kushiriki katika mashindano hayo.
Ilemela jijini Mwanza.
Tunaondoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam kushiriki mashindano ya ligi.
Safari ya timu ya volleyball ya mkoa wa Mwanza inaanzia hapa.
Tunaondoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam kushiriki mashindano ya ligi.
Ni safari kuelekea jijini Dar es Salaam kwenye michuano ya kitaifa.
Tunategemea kesho asubuhi Alhamisi tutafika Dar es Salaam na baada ya hapo tutafanya mazoezi kesho jioni kwa ajili ya kufanya recovery na siku ya Ijumaa tutaanza mashindano.
Na wanasema kikosi kipo imara Maandalizi yanatosha kupeperusha bendera ya ushindi.
Timu imejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi ya kutosha. Tulikuwa na kambi ya takriban wiki moja, tumefanya mazoezi mazuri. Tunategemea kwa mazoezi tuliyofanya tunaenda kufanya vizuri zaidi. Wana Mwanza, timu iko sawa sawa na itafanya vizuri. Wasio wasiwasi, watuombee tu, tuwe na afya njema, tutafanya vizuri.
Wapinzani wangu sisi tunataka wajiandae vizuri, kwa sababu timu Igombe imejiandaa kisawasawa kwenda kupambana nao. Kwa hiyo tunajiamini kwamba tuna uwezo wa kushindana na timu yoyote ile ambayo itakuwa mbele yetu.
Hata hivyo, wanasema tusisubiri kumwagilia mtunda ukiiva. Kuna mambo yanahitaji huruma ya wana.
Nishukuru sana kwa Mheshimiwa mbunge, ametusaidia vya kutosha. Swala la nauli ametuwezesha, ametupatia nguo, amependeza vizuri. Timu tunaondoka, tunao mahitaji machache, tumepungukiwa maji ya kunywa viwanjani, mahitaji mengine kama huduma ya kwanza hatuna. Kama kuna mtu anaweza kutusaidia, natoa wito tusaidie.
Mbunge wa Ilemela Dr. Angeline Mabula ndiye aliyewaaga na kuwatakia kila lililo jema.
Tunawaombea Mungu waweze kufaulu vizuri, washinde mashindano hayo, waweze kurudi na kikombe. Hayo ndio maombi yetu kama Wanailemela, na niwatakie kila laheri katika safari yao na wakaonyeshe nidhamu,
Anasema matumaini ya Mwanza ni makubwa.
wakaitangaze Ilemela. La mwisho wakatangaze utalii wa Ilemela, lakini pia kazi nzuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mkoa wetu wa Mwanza.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Klabu ya Real Madrid ya Hispania imethibitisha kuwa mshambuliaji wake Mfaransa Kylian Mbappe amepata jeraha la mguu wa kushoto kwenye mchezo wa ligi kuu ya Hispania La Liga dhidi ya Deportivo Alaves mnamo Septemba 24. Taarifa zaidi na Hashim Kusaga.
Taarifa ya Real Madrid iliyotolewa leo imesema vipimo vilivyofanywa na madaktari wa timu wamegundua kuwa Mbappe amepata jeraha kwenye mguu wake wa kushoto eneo la kigimbi, huku hawajaweka wazi muda ambao atakaa nje mpaka sasa. Mbappe aliyeiongoza Madrid kupata ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Deportivo Alaves alifunga bao la pili kwenye mchezo huo na kufikisha bao lake la tano kwenye michezo 7 ndani ya La Liga msimu huu. Taarifa za awali kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini Hispania vimeripoti kwamba huenda nyota huyo akakosekana ndani ya wiki 3 na kukosa michezo dhidi ya Lille kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya na michezo miwili ya UEFA Nations League dhidi ya Israel na Ubelgiji, ambapo Ufaransa imepangwa kupambana nao. Real Madrid maarufu kama Los Blancos haijapoteza michezo 39 ndani ya La Liga tangu wapoteze mbele ya Atletico Madrid msimu uliopita, huku mchezo unaokuja watapambana na Atletico kwenye dabi ya Madrid itakayochezwa kwenye dimba la Wanda Metropolitano Jumapili, mchezo ambao utaonyeshwa mubashara kwenye kisimbuzi cha Azam TV kupitia channel ya Azam Sports HD. Hashim Kusaga, Azam Sports.
Kocha wa Manchester City ya England Pep Guardiola amesema ni ngumu kuziba pengo la kiungo Mhispania Rodri kuelekea michezo iliyosalia kutokana na majeraha ya goti aliyoyapata kwenye mchezo wa Jumapili Septemba 22 dhidi ya Arsenal. Taarifa ya Mohamed Malume ina taarifa zaidi.
Guardiola mwenye umri wa miaka 53 amesema ni ngumu kupata mbadala wa Rodri, huku Manchester City ikiwa haijaweka wazi ni muda gani kiungo huyo kutoka Hispania atakosekana ndani ya miamba hiyo ya Etihad. Rodri alitumika kwenye michezo 63 ndani ya msimu uliopita ndani ya City, na juma lililopita alizungumzia sakata la wachezaji kupinga kuongezeka kwa michezo ndani ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na kombe la dunia kwa ngazi ya klabu kuwa inawachosha wachezaji zaidi. Kiungo huyo wa zamani wa Atletico Madrid ya Hispania alishinda tuzo ya mchezaji bora wa michuano ya Ulaya mwaka huu, huku akiwa miongoni mwa wachezaji wanaopewa nafasi kubwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia ya Ballon d'Or. Rekodi zinaonyesha kwamba Manchester City ilipoteza kwenye michezo minne kati ya mitano iliyocheza bila Rodri kujumuishwa kwenye kikosi. Man City imefuzu kwenda mzunguko wa 4 wa michuano ya Carabao baada ya kuwafunga Watford kwa kichapo cha magoli 2-1 kwenye dimba la Etihad. Tayari kiungo huyo ametua mjini Barcelona kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi. Mohamed Wamlume, Azam Sports.
Msimu wa ligi kuu soka ya wanawake Saudi Arabia unaanza rasmi mwishoni mwa juma hili, na kwa mujibu wa ratiba iliyotangazwa msimu huo utamalizika mwezi Aprili mwakani. Clara Luvanga ni Mtanzania pekee anayesalia katika ligi hiyo akiwa na klabu yake Al Nassr baada ya Enikia Kasonga maarufu Lunyamila kujiunga na Mazatlan Women ya Mexico. Huu ni msimu wa pili kwa Clara ndani ya Al Nassr Itakumbukwa msimu uliopita aliisaidia kutetea taji lake la ligi kuu na akiingia katika orodha ya nne bora ya wafungaji bora kwa kujumuisha takwimu za idadi ya mechi alizofunga na idadi ya magoli aliyohusika. Na msimu huu wa mashindano 2024 2025 tayari ameifungia Al Nassr magoli matatu katika michuano ya ligi ya mabingwa ya AFC licha ya timu yake kuishia katika hatua ya makundi. Naam, na kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike, lakini kabla ya kuhitimisha ni kukumbushe kile ambacho tulikuwa nacho siku ya leo. Mzizima Derby kupigwa saa 2:30 usiku, Azam FC na Simba Sports Club tayari zipo visiwani Zanzibar. Na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kujenga uwanja mwingine wa kisasa kwa ajili ya AFCON 2027. Wananchi Yanga waichapa Ken Gold nyumbani, wakati Coastal Union mambo yazidi kuwa magumu. Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.
Yes! Yes! Oh yes!